Nikasema ya kwamba siwezi kuponya, lakini sasa ulipokata tamaa, ndio Mungu anaingia katika maisha yako, ndio Mungu anaonekana katika maisha yako. Mpendwa, ita Mungu asubuhi ya leo mpendwa. Sijui unataka Mungu akutendee nini, sijui unataka Mungu akufanyie nini, sijui unataka Mungu akufanyie nini mpendwa. Ndiposa umekuja katika nyumba siku ya leo, basi nafasi ni yako. Sijui umetafuta kazi kwa muda gani, sijui umetafuta kazi kwa muda gani. Imefika sana wakati ulipokuwa umekata tamaa, ndio Mungu anaenda kuonekana. Kuna dokumenti ambazo umekaa nazo kwa nyumba, ulisoma ndio, lakini siweza kusaidia. Unafika mahali unasema basi siwezi kupata kazi, ndio Mungu anajifunua, Mungu anakuletea kazi, kwa maana ulikuwa unatafuta kwa akili zako, ulikuwa unatafuta kwa uwezo wako, hujaweza kupata. Jinsi Ahabu na Obadia walitumia uwezo wao kutafuta Elijah katika nchi, lakini hawakuweza kumpata. Walipokata tamaa, Elijah akapata kuonekana. Uko na mgonjwa katika hospitalini, umepeleka kule pesa, hajaweza kuponya. Sasa unakata tamaa, unafika mahali unasema kwamba basi huyu hawezi kuponya. Basi sasa unapokata tamaa, Mungu anaingilia katikati, anapata kuponya huyo mgonjwa, anapata kupatia furaha mahali ambapo uko unaweza, Baba anakuwezesha, kwa maana si kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa neema yake mpendwa. Katika nyumba siku ya leo, sijui kama kuna mtu ameingia katika nyumba yake na haja na Mungu. Kama ukiingia mahali hapo na haja na Mungu, pale Mungu anaenda kuonekania. Jinsi alionekana katika nchi ya Samaria, licha alikuwa amekaa Jehova kwa muda wa miaka 3 unusu, kama wajaweza kuona mvua, kwa maana Elijah alikuwa ametoweka. Elijah aliporudi, ndiposa mvua ikaonekana katika nyumba siku ya leo. Kuna mama ametafuta mtoto kwa miaka mingi hajaweza kupata, lakini asubuhi ya leo, kwa neema ya baba mchungaji, kwa neema ya madhabahu, kuna mama anapokea ujauzito mahali ambapo alikuwa amekata tamaa, sasa tumaini inaingilia. Kuna mtu ametembea katika makampuni akipeleka makaratasi yake hajaweza kupata kazi, anapofika mahali akikata tamaa, Mungu anaingilia katika maisha yake. Mpendwa, siku ya leo ambia tu Mungu neno lenye unataka kutendea. Sijui shetani amekunyang'anya nini, sijui shetani amekutabisha kwa muda mgani, sijui shetani amekuzunguka muda mrefu aina gani. Basi imefika sana wakati unapoambia Mungu nataka hii sasa, unaponyenyekea mbele zake, unaposhuka chini yake, pale anaenda kujionyesha. Kwa maana Ahabu alikuwa amejiinua, Ahabu alikuwa amejiinua, akawa ameacha Mungu. Ndipo alipoona Elijah akaambia Elijah, wewe ndio mtu ambaye umetaabisha nchi, imekosa mvua kwa muda wa miaka 3. Elijah akamwambia kwamba sio mimi, bali ni wewe na familia yako ambaye umetenda uovu mwingi, ndiposa umefanya Mungu akapata kutoweka. Asubuhi ya leo ambia tu Mungu, ambia tu Mungu asubuhi ya leo akapata kuonekana katika maisha yako. Asante Mwokozi, wewe ni Mungu. Asante Kristo, Baba unaweza, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni Baba mwenye mamlaka. Baba nasema ni asante Baba, unaweza, mwenye uwezo wote. Baba nasema ni asante Kristo kwa nguvu na kibali yako mtakatifu, nasema ni asante. Yesu ulijifunua katika mbele ya hapo Baba, katika maisha yetu unaenda kujifunua. Yesu umeonekana katika maisha ya hapo Baba. Yesu ulionyesha Jehova ukuu wako katika baba yangu nchi ya Samaria. Kuna maisha mtu mahali hapo anaingilia katikati, kwa maana ametumia uwezo na nguvu zake, ametumia akili na uwezo wake hajaweza kupata wewe, lakini sasa anapozarenda mbele zako Baba, unapata kujionyesha wewe, unapata kuonekana Kristo. Kuna mtu mfalme amani ametafuta kuanza biashara hajaweza kupata, anapofika mara kikata tamaa, pale sasa unaingilia katika maisha yake. Kuna mke mtu alikuwa ameenda, Baba amekata tamaa kumtafuta, sasa na unamrejesha. Kuna mume wa mtu alikuwa amemuacha, akiwa amemuacha peke yake, huyo mke akiwa Jehova amekata tamaa, sasa unarejesha mume wake. Kuna ndugu wa mtu alikuwa ametoweka, akiwa Jehova amemtafuta kwa miaka mingi asiweze kumpata. Unapofika mahali ukikata tamaa, wewe unapata kudhihirika. Asante Mwokozi, wewe ni Mungu. Asante Jehova. Thank you Lord. Asante Mwokozi.
Mtu ambie tu Mungu asubuhi ya leo ni asante. Ambie tu Mungu ni asante kwa maana vitu ambazo zilikuwa zimetoka katika maisha yako zinarudi. Vitu ambazo umetafuta katika maisha yako hujaweza kupata zinaingia. Maana Elijah alitafuta kwa miaka 3 asiweze kuonekana. Walakini Ahabu alipokuwa amekata tamaa, ndiposa Elijah anajionyesha. Asante Mwokozi, wewe ni mwema, uliye hai milele Jehova. Ninakushukuru Kristo, ninakuinua Baba katika nyumba ya siku ya leo, jinsi maandiko yameniambia Baba yangu Mungu wangu Kristo, licha miaka 3 unusu Baba Elijah akiwa ameonekane, Baba nchi ya Samaria ikiwa imejaa njaa, licha nchi ya Samaria ikiwa Jehova njaa imetanda kule, kwa maana Elijah alikuwa amepotea. Elijah neno lako lilipomuendea likamwambia enda ujionyeshe mbele ya Ahabu, alipoonekana katika mbele ya Ahabu ndiposa mvua ikaonekana. Mpendwa, katika nyumba siku ya leo kuna mpendwa ameingia katika nyumba hii, ametafuta kazi katika mji wa Nairobi hajaweza kupata, anafika mahali anakata tamaa. Kukata kwake tamaa, mpendwa, Mungu anaenda kuingilia katika maisha yako. Mungu anaenda kuingilia maisha yako mpendwa, licha umeteseka kwa miaka mingi, licha umetafuta kazi kwa miaka 3 unusu, licha umetafuta kazi kwa miaka 5 hujaweza kupata, lakini asubuhi ya leo unapoamini neno lake, pale Mungu anaenda kuonekana. Ni asante asubuhi ya leo Mwokozi, neno lako umesema kwamba unapolituma unalifuata unalitimiza. Baba yangu Mungu wangu Kristo, nasema ni asante kwa neno lako, neema yake ikazidi kututosha unapozidi kukaa chini ya ulinzi wako. Baba yangu nasema ni asante, uinuliwe Mwokozi wa bure katika nyumba hii. Wote umeleta katika nyumba hii wamesikiza neno lako, wache hilo neno Mfalme amani kaandaa maisha ya moto, wache hilo neno likabadilisha maisha ya moto. Unapotenda hayo yote, utukufu wote unapata kurudia. Nasema ni asante Jehova kwa programu wa ibada hii. Tunapoendelea mbele Jehova na ibada hii, neema yake ikapata kutawala, utukufu wote na sifa Jehova ukapate kurudia wewe. Wageni wote umeleta ndani ya nyumba hii chini ya ulinzi wako. Nasema ni asante Jehova. Baba ya programu zote kwa mbele yetu, neema yake ikapate kutangulia, utukufu Baba yangu zikapate kurudia wewe. Lote sijafikia kuomba, Roho yako Takatifu azidi kuniombea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba pamoja na kuamini. Somebody say amen.